Leo tutamwongelea kijana wa Kispain anaitwa Lamine Yamal. Kwanza kabla ya yote, bwana mchambuzi, habari za saizi?
Ndugu yangu, habari sasa ni njema kabisa, nashukuru Mwenyezi Mungu, sijui kwa upande wako.
Mimi ni mzima kabisa wa afya tele.
Naam.
Najaribu kukumbuka nilipokuwa na umri wa miaka 16.
Ndio.
Sidhani hata kama familia yangu ilikuwa inanitegemea, lakini tunaona kijana wa miaka 16 kutoka taifa la Spain anaendelea kuibeba nchi ya Spain katika michuano hii ya Euro 2024.
Ndio. Ndio.
Kijana anaitwa Lamine Yamal. Tuanze kabisa tumjue Lamine Yamal ni kijana wa aina gani, historia yake kiufupi, karia yake ya soka, unaweza kutueleza kidogo kwa ufupi?
Naam. Ya, naam, Lamine Yamal of course ni kijana mwenye miaka 16, of course amezaliwa Julai 13 mwaka 2007 nchini Hispania. Of course kijana ambaye ana uraia pacha, of course ni Hispania lakini pia ni Equatorial Guinea. Of course amejiunga na FC Barcelona akiwa na umri wa miaka 7. Baada ya akaanza kupanda stage, akapanda stage akatoka FC Barcelona B ambaye of course ni La Masia, lakini baada ya kutoka La Masia Xavi Hernández Maestro akamuona, akamwamini, akampandisha timu B, timu A ambayo ni FC Barcelona, timu ya kubwa. Lakini Fuente ambaye ni kocha wa timu ya taifa ya Hispania akamwona kijana pia akamwamini, akaenda naye nchini Ujerumani kushiriki michuano ya Euro ambayo inaendelea kwa mwaka huu 2024 kule nchini Ujerumani.
Baada ya kupikwa kwenye hicho pale La Masia, mimi nasemaga ni chungu cha soka, kupikwa pale kutoka na tunaona maajabu yanayoendelea, lakini kuna shirika moja la Kiitalia Toto Sport.
Toto Sports. Yes.
Yeah. Hilo shirika huwa linatoa tuzo maarufu sana zinaitwa tuzo za Golden Boys, yani vijana ambao ni Generation Z huwa wanajipatia tuzo hizo mbalimbali kwa sababu wameonyesha mambo makubwa tofauti na umri wao. Tukiangalia kuanzia mwaka 2017 Kylian Mbappe kutoka Ufaransa alibeba hii tuzo ya Golden Boy. De Ligt mwaka 2018, 2019 Joao Felix kutoka Ureno, 2020 Haaland, 2021 akabeba mtu mmoja anaitwa Pedri, 2022 kuna mtu akabeba, lakini 2023 hii tuzo ilibebwa na mwanaume kutoka England anaitwa Jude Bellingham.
Yes.
Je, tutarajie mambo anayoyafanya Lamine Yamal kutoka Spain na anapoibeba timu yake ya Spain atatwaa hii tuzo ya Golden Boy mwaka 2024?
Ya, kwa sasa katika vijana ambao wana umri wa kutoa tuzo hii ambao wako mbele sana kwenye mbio za tuzo hii ni Lamine Yamal ambaye of course miaka 16 amefanya vizuri sana akiwa na timu ya FC Barcelona ambayo of course, lakini pia amefanya vizuri akiwa na timu ya taifa ya Hispania. Tumemwangalia jana kwenye semifinal ya stage kubwa zaidi katika michuano ya Euro semifinal akifunga moja goli zuri kabisa dhidi ya machampioni wa dunia mwaka 2018 timu ya taifa ya Ufaransa.
Vijana wa mtaani wanasema kevu.
Akapiga kevu moja hatari sana kule ambako anatajia kuku kule. Akapiga goli moja zuri sana. So ameonyesha uwezo mkubwa sana akiwa na miaka 16 na ni kijana pekee ambaye yuko mstari mbele kuchukua tuzo ya Golden Boy kwa mwaka 2024. Lakini of course kuna wenzie pia amechukua kutoka FC Barcelona kama tulivyotaja hapo, Gavi amechukua tuzo hii, lakini pia Pedri amechukua tuzo hii kutoka La Masia. So Yamal ana nafasi nzuri sana ya kutoa tuzo hii kwa mwaka 2024.
Napata mashaka kidogo mara baada ya Lionel Messi the GOAT kustaafu. Nafikiri nafasi yake alipewa kijana mmoja anaitwa Ansu Fati, lakini akaenda akapotea, ama tukamwona Brighton, saizi hatujui anapiga soka katika klabu gani. Je, Lamine Yamal anaweza akavaa viatu vya Lionel Messi na akafikia mafanikio ya Lionel Messi au akapotea naye kama Ansu Fati?
Of course mtu kama Lionel Messi, outside ya design ya Lionel Messi tunasema kwamba anazaliwa baada ya miaka 100, baada ya miaka 100. Of course Yamal anafanya vizuri sana, lakini hatutegemei moja kwa moja kwamba atakuja kuibeba FC Barcelona kama kwa amebeba Lionel Messi. Of course Lionel Messi amebeba FC Barcelona, lakini ilikuwa ni Barcelona ambayo ilikuwa imetimia. Ukianzia kwenye midfield walikuwa na viungo bora kabisa kwa kutokea Xavi Hernández Maestro akiwa na mdogo wake Andres Iniesta Lujan, lakini pia dimba la chini kwanza Sergio Busquets wakiwa wakina Puyol, wakina Gerard Pique. FC Barcelona ilikuwa imekamilika. So Lionel Messi alikuwa akiwa ni mtu wa maamuzi ya mwisho zaidi kwenye Kuwa FC Barcelona. Kama aliondoka yule Messi akawa maaminiwa Ansu Fati, kama pengine Ansu Fati anaweza akawa akafanya vizuri na kwa FC Barcelona na kukabidhiwa jezi namba 10 immediately, lakini ndio siku jezi namba 10 alishindwa kufanyia kazi na akatoka Brighton kwa mkopo, lakini mpaka sasa amepotea. Pengine yeye Yamal ana nafasi hiyo, lakini ngumu sana kusema moja kwa moja kwamba atakuja kwa FC Barcelona kama Lionel Messi alikuwa akiwa FC Barcelona kwa miaka yake yote ambayo amekuwa FC Barcelona.
Okay. Kwa mantiki hiyo kwamba kijana bado naye tuendelee kumwangalia awepo kwenye kipindi cha maangalizo, kwa sababu wapo watu waliokuja kujaribu kuvaa viatu vya Lionel Messi lakini hawajafanikiwa mpaka leo.
Mpaka leo, yes.
Basi anaweza asifanikiwe, lakini je, kuibeba klabu ya Barcelona akatengeneza ufalme wake yeye kama yeye, kijana ataweza?
Ya kutengeneza ufalme wake, ndugu mtangazaji, nafasi anayo kwa sababu tumesema hapa kwamba ana miaka 16, miaka 20 inayokuja utakuwa mwaka gani? Mwaka 2044 atakuwa utakuwa wapi ndugu yangu?
I Inawezekana nikawa nipo kijijini huko naendelea kuangalia miti yangu huko.
Basi mwaka 2044 Yamal atakuwa bado na uwezo wa kucheza soka, atakuwa na miaka 36, ambayo kimsingi nafikiri akiwa na performance nzuri sana atakuwa amejitengenezea ufalme wake mkubwa sana FC Barcelona. Yule mwaka 2044 kama atakuwa na performance nzuri kama hii, basi tutegemee kumuona Yamal akiwakilisha timu ya taifa ya Hispania kwa mwaka 2044.
Yamal aliibuliwa na kocha Xavi wakati yupo Barcelona, kwamba alikuwa ni kocha ambaye anaamini sana katika vijana. Yeye, Pedri pamoja na Gavi wote waliibuliwa na huyu kocha ambaye ni Xavi. Je, tutarajie kwamba Xavi tumpe sifa kwamba yeye ndo kocha bora kabisa ambaye anaweza akaibua vipaji kutoka maeneo mbalimbali na kuwafanya watu waje kuwa masuperstar?
Yaani kweli Xavi alikuwa na moyo sana wa kuwasaidia vijana. Alikuwa anaamini sana vijana, na katika kitu ambacho kingine Xavi kilimwangusha na kikamwondoa FC Barcelona ni kuamini sana vijana wadogo kwenye kutoka La Masia kupanda nao juu. Muamini wachezaji wengi sana, kina Lopez muamini sana, wakina Yamal kama tunavyomuona hivi, wakina Gavi, wakina Pedri. Amwamini Xavi ni maestro. So Xavi amekuwa na utamaduni wa kuamini vijana zaidi kuliko wakongwe, kwa sababu hata mwenyewe aliaminiwa akiwa na miaka midogo sana. So amekuja kulipa fadhila kwa vijana ambao kwa La Masia wanaonyesha uwezo mkubwa sana, lakini bado wana umri mdogo. So Xavi ni maestro, apewe sifa zake, apewe maua yake kama wanavyosema vijana wa mjini kwa sasa, apewe maua yake kwa kuamini vijana wadogo ambao kimsingi mpaka sasa Yamal anaonyesha uwezo mkubwa sana, lakini mtu aliyemuona akampa nafasi sio mwingine, alikuwa ni Xavi Hernandez Maestro.
Spain wametangulia mguu mmoja kwenda kucheza fainali ya Euro 2024 wakimsubiri mshindi kati ya England dhidi ya Netherlands. Je, ni England atarudi na kombe la Euro 2024 kutoka Ujerumani kurudi nalo pale Uingereza, apige kelele dunia iweze kutambua kama unavyojua ni timu ya media. Je, ni timu ya masharobaro Netherlands wakiongozwa na Memphis Depay pamoja na kina Xavi Simons, au ni Spain ya kijana mdogo kabisa wa miaka 16 Lamine Yamal? Endelea kusubscribe, kucomment na kulike page yetu kwa ajili ya kupata habari zaidi. Mpaka wakati ujao, bye.